Hesabu hii hela. Shilingi ngapi?
Hii ni 100,000 mdoni. Moja hii hapa.
100,000 eh? Umefanya kazi siku ngapi?
Nimefanya kazi tu hii hapo hivyo wiki moja.
Wiki moja.
Ni wiki tu kazi yenyewe nimefanya, bado kazi yenyewe bado inazidi kupamba moto tu hapa hivi.
Makubaliano kwa mwezi ilikuwa ni mshahara bei gani?
Kwa mwezi hapo yenyewe ulivyokuja kunichukua kule bushi yenyewe uliniambia nakuja kufanya kazi kwa mwezi unipa 100,000.
Na hiyo ni shilingi ngapi?
Hii ni laki hapa.
Ni 100,000 eh? Basi poa. Rudi nyumbani mdogo wangu, kuanzia saizi kazi hauna.
Nini mbaya bwana, mabegi tena?
Nisikilize basi kwa makini. Acha pressure, alafu punguza pressure. Hapa kimeshaharibika kabisa. Nafikiri unamjua fika Snat yule mwanafunzi mwenye ujauzito. Na ile mimba unaelewa kwa wazi kabisa. Mimba ilikuwa ni ya kwangu. Lakini yule mwanamke ametoka hapa ameenda kule kusema kwamba ile mimba ni ya kwako.
Bro, asi hiyo mambo ni mapigo za kiwaki mamen.
Nisikilize sasa, nisikilize. Unajua ngoja nikwambie kitu.
Sasa mjomba wangu nategemea mimi nitafanya nini hasa wakati ndio kwa nihifadhi mjini hapa baba.
Nisikilize Daxi, naomba unisikilize kitu kimoja. Na hivi ninavyokuambia kaka zake wako ndani. Polisi wametoka muda si.
Shadow.
Nani kafungulia kuku hapa?
Mimi sijui.
Hujui vipi wakati mlango uko wazi? Si kuku anapotea, mayai anapotea, afu unaniambia hujui maana yake nini? Uzembe huu. Acha upumbavu wewe mtoto wewe. Angalia sasa mlango uko wazi. Kila siku mayai yanapotea, kuku anapotea. Ha! Wewe nani? Njoo, toka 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 toka. Toka nje. Wewe kuku anapotea kila siku afu unaniambia toka. Wewe mdogo wangu nitakuua leo. Toka nje. Ah, toka. Toka. Toka toka. Dogo, dogo.
Tukapata maswaibu kibao ya kushinda mashambani na tusione mazao. Mwisho tukapoteza maramani katikati ya vita na tusione mangao. Tukasambaratika mitaani kwenye majungu na sahani, tukiamini kesho tutapiga bao. Yeah, tapiga bao, tapiga bao. Ilibidi uwaiwe